Ningekupa nafasi kwanza usalimiane na Watanzania na watu wote waliokuwa hapa, halafu nitakupa nafasi tena utuambie kile kinachoendelea sasa hivi. Karibu sana kaka Tundu Lissu.
Asanteni sana. Kama mnanisikia vizuri naomba mniambie ili niendelee.
Unasikika, unasikika.
Asante. Naomba kwanza nianze na kuomba radhi kwa ya leo, kwa sababu tulikuwa tumeagana kwamba tunaanza saa 2, lakini sasa hivi ni karibu huku kwangu ni saa 4:10 ndio naingia. Nimechelewa kwa sababu you can imagine katika hali tulionayo sasa hivi, mambo yote yanayoendelea, ninapata mikutano mingi sana ambayo wala sikuwa nimeipanga. Watu wanakuja wa kila aina kwa kweli, na wengine you simply huwezi ukamwambia hapana, sitakuona. Kwa hiyo nimetembelewa jioni hii around saa 1 na mtu ambaye ni mmoja wa hawa ambao huwezi ukamwambia siwezi kukuona kwa sababu hatuna appointment, hatukufanya prior appointment, lakini amekuja, imebidi nimsikilize na nimeenda kumsikiliza kwa karibu masaa 3. Hali ilivyo ya siasa zetu, ya mambo yanayoendelea katika nchi yetu yanalazimu nivunje appointments kama ya leo kwa sababu tu ya mambo yanayoendelea hapa na taarifa ambazo nazipata all the time. Kwa hiyo nimechelewa kwa sababu hiyo. Nimetembelewa na mtu ambaye nisingeweza kumkatalia, na naomba radhi kwa hilo. Na la pili ambalo naliombea msamaha ni my very long absence from Sauti ya Watanzania Clubhouse chat room. Mimi kama ambavyo mnafahamu, Sauti ya Watanzania has been my home for a very long time, na nina miezi nafikiri inafika 6 au zaidi sijaonekana humu. Sijaonekana kwa sababu ya mambo again, mambo ambayo yanaendelea hapa. Mambo ni mengi sana na mengine hayawezi yakazungumzwa kwenye mkutano wa hadhara kama huu. Mengine yanahitaji yazungumzwe more confidentially, yazungumzwe more privately, na vitu kama hivyo. Kazi ni nyingi sana, kazi ni nyingi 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 sana. Kwa hiyo nimekuwa absent sio kwa sababu sipendi tena kushiriki kwenye mijadala yetu ya siku zote, ni kwa sababu nimejikuta niko so constrained na mambo yanayoendelea huku nyumbani kiasi nashindwa kupata huo muda sawasawa wa kushiriki shughuli hizi. Na mnajua mimi nikiingia huwa tunaenda up to 6 hours, na sasa simply ni muda ambao nakuwa sina. Having said that, na baada ya kuomba radhi huko, niwaombe radhi jambo la tatu linalohusiana na michango ya ambayo mmeitoa so generously and so selflessly.
kwa ajili ya kuhakikisha kwamba napata gari. Last update ilikuwa ni July or August or thereabout, na sijapata. Tuna wachangiaji more than 15,000 watu ambao wamechangia hii effort, na ile tu kudownload nani hiyo statement takes hours. Kwa hiyo nimeshindwa, given all the commitments, nimeshindwa kufanya proper accounting ya michango yote, na niwaambieni, ni confess kwenu, ni jambo ambalo I'm very sensitive about, kwa sababu nyie ni watu ambao mmenisaidia for so many years, completely selflessly, so generously. Kwa nimekuwa inaniumiza sana kwamba siwezi kupata muda proper wa kufanya proper accounting ya michango yenu kwa sababu hizi ambazo nime miezi 5 karibu ya 4 5 bila kutoa proper accounting ya michango yenu, na naomba hilo ni waombe radhi kwa hilo jambo, jambo la tatu. Baada ya hayo naomba nianze na hili la michango. Mpaka sasa hivi mnafahamu wote kwamba bado sijapata gari, bado sijanunua gari, na hiyo ni kweli. Ni kweli kwa sababu kuanzia nilipofanya update ya mwisho iliyokuwa Julai, iliyokuwa na approximately shilingi milioni 117, michango ili drop so much. Basically ili stop at some point, ili stop altogether. Na mpaka hapa tulipo nimekusanya, mmenichangia shilingi milioni 129 na laki 5 laki 6 hivi. Nani last count ilikuwa milioni 129 laki 5 na 26 kama sikosei. Ndio hesabu ya mwisho mpaka hapa ambapo tumesimama approximately milioni 130 tuseme. Inaweza ikanunua gari sasa hivi, lakini gari ambayo inaweza ikanunuliwa na pesa hizo ni gari ya kabla ya mwaka 2015. Gari zote za from 2015 kuja huku zina range between 100 140 million, zingine zinakwenda mpaka over 200 million. Sasa nikawa ninazungumza na David tununue gari ambayo ina miaka 15, ina mileage ya more than 150,000 miles or kilometers. Ni gari kuukuu kwa kweli. Kwa hiyo we were hoping kwamba pengine to raise a little bit more ili tuweze kupata gari angalau ambayo ni at least 10 years old. Gari ya 2015 kuja hivi inakuwa kwenye relatively better condition than za nyuma ya kabla ya nani ya 2015. Juzi tumepata Gari hapa na tumeipoteza bahati mbaya, somebody came in akatu outbid. Tulipata gari ambayo ni the same model na hii ya kwangu iliyoshambuliwa, lakini ni ya 2011, ilikuwa inakwenda for we were offered it for 110 million. Tukawaambia tukutane kesho yake, yani jana, and then jana wakatupigia simu kutuambia kwamba kuna mtu amekuja akaofa 130 million, wakampa. Kwa hiyo tunatafuta gari, kama hatutapata mchango zaidi, itabidi tutafute gari ambayo iko ndani ya hela tulionayo, 130 million approximately. Tukipata a little bit more, tutanunua a much better car. Na a much better car in this sense ni gari ya at least kuanzia 2015 kuja huku mbele. Ninafahamu na nasema imeniumiza. Mambo ya fedha ni mambo ambayo mimi niko nayaogopa sana kwa sababu yana tarnish kabisa integrity na heshima za watu. As soon as I get a car ambayo nitaridhika ni gari nzuri, I have 130 million, tutaichukua hiyo hiyo. Tukipata some more money, we'll get a better car. But right now tuko kwenye market searching for a vehicle. Kwa hiyo ni update yangu kuhusiana na gari. Once again niwaombe msamaha kwa kuchelewa sana kwa kweli, kutoa updates, kuchelewa kununua. It was not out of kutaka kula pesa ya michango. Mimi sio mtu wa kula hela ya michango kwa ya gari ambayo it is intended for me. Ni waombe radhi sana kwa hilo. Kwa hiyo ni inayohusu gari. Nafikiri sehemu ya pili mnataka kujua yanayoendelea kwenye siasa za kwetu, kwenye siasa za nchi yetu, kwenye siasa za chama chetu. Na hiyo nitazungumza kwa kiasi kwa sababu nimeshazungumza, nafikiri mtakuwa mmesoma waraka wangu wa kutangaza nia, mmenisikiliza siku nilipo usoma, mmenisikiliza kama mmepata nafasi leo Power Breakfast na Clouds TV, Clouds FM. Jana nilikuwa na interview na some other online TV joint. Mtakuwa mmesikia position yangu on a wide range of issues zinazotukabili kama chama katika mwaka huu wa uchaguzi. Itoshe tu kusema kwamba kwa vyovyote vile tunahitaji new direction kama chama, kama tutasonga mbele katika mapambano ya kidemokrasia ya nchi yetu. We simply cannot go on with things as they are. We are stuck politically. Tumeshaharibiwa uchaguzi sasa. Huu ni uchaguzi wa tatu in 5 years. Unaharibiwa completely.
Na sioni kama kumekuwa na any meaningful response from the largest opposition party in the country. I have seen us spending so much time and energy fighting our own electoral battles badala ya kujipanga na kupambana na huu utawala wa Samia ambao clearly kila mtu anajua tu kwamba ni Magufuli regime with a lady's face. We should be engaging fiercely with the government, with Samia na chama chake na serikali yake na utawala wake, but we are spending so much time kwenye mambo mengine ambayo kwa maoni yangu mimi hayatatupeleka mbali. Kwa hiyo msimamo wangu ni kwamba ninagombea kwa sababu tunahitaji fresh beginning, tunahitaji new direction katika mapambano yetu ya kutetea nchi yetu, ya kutetea watu wetu, ya kujenga upya nchi yetu. Na hiyo fresh beginning na new direction lazima ije na uongozi mpya. I'm offering myself on that basis kwamba nina hiyo vision tofauti kabisa na hali ambavyo tumekuwa nayo katika chama. Nimeeleza katika waraka wangu juzi nilipo tangaza nia, nimeeleza tena katika media outings ambazo nimezipata tangu siku hizo, tangu juzi, na nitaendelea kufanya hivyo kwa between now na siku ya uchaguzi, na natumaini tutaenda mbele pamoja, tutajadiliana pamoja, tutaboresha our vision, tutaboresha our platform ili kuwapa wanachama wetu a much better, a clearer and workable plan kwa ajili ya chama chetu na kwa ajili ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, nafikiri niwape fursa muulize maswali ambayo mtaona inafaa. Nawaomba tu kitu kimoja, na waombeni mwelewe mazingira halisi ambayo nipo personally katika hali ya sasa ya kisiasa ndani ya chama na nje. You will appreciate kwamba kuna vitu ambavyo siwezi nikavisema sana for obvious reasons, lakini nitajitahidi kwa kadri ninavyoweza kujibu maswali yenu, kufafanua issues mbalimbali zile ambazo nafikiri ni issues za ambazo tayari ziko kwenye public domain. Kwa hiyo nawakaribisheni kwa maswali na niwashukuruni kwa your patience, niwashukuruni kwa uvumilivu wenu, niwashukuruni kwa upendo wenu, niwashukuruni kwa kujitolea kwenu and for all the support that you have showered on me all these years. Nawashukuruni sana, tuendelee.
Asante sana kaka Lissu, asante sana kwa maelezo mazuri. Sasa na mimi nataka nisichukue muda sana, ila nataka nisome pointi mbili ambazo ni za muhimu sana ambazo zitakwendana na maelezo yako. Naona dada Maria huku ameandika kwamba no need to apologize, we can target to raise more money, ipatikane gari ya uhakika. Na mimi hapa na sapoti hiyo sana.
Natoa ahadi nitachangia 300,000 kwenye hiyo gari, lakini hii room sio ya kuchangia, hiyo ni ya kwangu tu mimi mwenyewe. Halafu pointi nyingine ambayo nimeona kwamba iwe nayo kama ufunguzi wetu, hii imeandikwa na Drizo, nimeipenda sana. Amesema Lissu, umebarikiwa sana, ukianza kuongea tu kuna furaha ya amani na haki, umma upo nyuma yako. Mungu akubariki sana. Haya, asante sana kwa kunisikiliza kwa hilo. Sasa kwa niaba ya mamodereta tuna swali moja tu. Nikimaliza hili swali kaka Lissu akilijibu, basi nitaanza kusoma listi yangu hapa ambayo ninayo ndefu sana. Hili swali linasema hivi: Kaka Lissu, umeongea kwamba no reform no election. Je, hii inatofautiana vipi na no katiba mpya no election? Tofauti yake hapo ipo vipi? Hilo ni swali moja tu la kutoka Sauti ya Tanzania, alafu tutaanza kuwa invite audience wetu waweze kuuliza. Karibu kaka Lissu.
Asante sana. Nafikiri tofauti ipo na hiyo tofauti ni ya msingi, na nafikiri ni vizuri ikaeleweka. Katiba mpya is our ultimate goal. Katiba mpya ni lengo letu kuu. Mwisho wa siku, kama tunafanikiwa katika struggle yetu, the climax itakuwa ni kupatikana kwa katiba mpya ya kidemokrasia kwa nchi yetu. That is the ultimate objective. Kati ya hapa tulipo na hiyo ultimate objective, na hilo lengo la mwisho, hilo lengo kuu, kuna hatua hapa ambazo tunaweza inabidi tuzipitie. Tunabidi tuzipitie. Kwa mfano, tunazungumza, tuna uchaguzi mwaka ujao. Tuna uchaguzi October next year. Between now and October tuna miezi 10 tu. Swali ni je, tunaendaje kwenye huo uchaguzi ili tupate katiba mpya katika hiki kipindi cha miezi 10? Inabidi kutokee aina ya mabadiliko ambayo yatakuwa yale yanayoitwa regime change. Tunahitaji kufanya mapinduzi, tunahitaji a regime change ili kuweza kupata katiba mpya katika hii miezi 10. Inawezekana only with regime change. So the question is, swala ni je, hii regime change kati ya now na October next year ni realistic kiasi gani kuipata? Ni realistic kiasi gani? Kwa maoni yangu, hiyo possibility ya kuwa na regime change, kubadilisha serikali, kuondoa serikali iliyopo madarakani completely, ndiyo maana yangu ya regime change. Hiyo possibility ni zero. Kama ipo ni ndogo sana, ni zero au ni ndogo sana. Kama regime change ni zero au ndogo sana, ni kipi ambacho kinawezekana katika hii miezi 10? Inawezekana tukapata mabadiliko yasiyokuwa ya regime change. Tunaweza tukapata mabadiliko ya katiba.
Constitutional amendment. Tunaweza tukapata mabadiliko, marekebisho, the proper term is marekebisho ya katiba. Tunaweza tukapata marekebisho ya mfumo mpya wa uchaguzi, marekebisho ya mfumo wa uchaguzi ili kucreate mfumo mpya wa uchaguzi. Tunaweza tukarekebisha, tukapata marekebisho au tukapata sheria mpya za uchaguzi zitakazohakikisha kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao tukiwa na mazingira mazuri zaidi ya kikatiba, ya kisheria na ya kitaasisi yatakayowezesha uchaguzi kufanyika. Kwa mazingira ya sasa yalivyo, uchaguzi hauwezekani kabisa, kwa sababu CCM na regime ya Samia Suluhu Hassan kama ilivyokuwa regime ya John Pombe Magufuli hawana interest tena na mashindano ya kiuchaguzi. They are no longer interested in electoral competition. Hawataki competition, hawataki chaguzi zifanyike. Tunatakiwa tupambane ili tuweze kuwarudisha kwenye ushindani wa kiuchaguzi. Hiyo inawezekana, lakini mtiti wake ni mkubwa kweli kweli. Kazi inayohitajika ili tupate hizo partial reforms ni kazi kubwa ajabu. Inawezekana, possibility yake ni kubwa, lakini inahitaji kazi kubwa ya kumobilize the nation kwa namna ambayo haijawahi kuwa mobilized before. Ukiniuliza mimi kwamba je, between now na October tuna uwezo wa kumobilize the nation kwa namna inayotakiwa ya kuweza kupata hizo partial reforms, na jibu langu la ukweli wa Mungu wangu ni kwamba huo uwezekano kwa hali ilivyo ya kisiasa ya nchi hii, kwa hali ilivyo katika chama kikuu cha upinzani na vyama vingine vya upinzani, hiyo mass mobilization inayohitajika itakuwa next to impossible katika hii miezi 10 iliyobaki. Kwa hiyo tunafanyaje katika mazingira haya? Tunafanyaje? Tuende kwenye uchaguzi hivi hivi? Tuende kwenye uchaguzi hivi hivi? Na my honest opinion ni kwamba hatuwezi tukarudi tena kwenye uchaguzi katika mazingira haya. Tukirudi kwenye uchaguzi katika mazingira haya, tunaenda kufanyiwa vile vile tulivyofanyiwa mwezi uliopita, or worse. Mwezi uliopita walitumia jeshi, vikosi vyote vya jeshi, wametumia jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, wametumia polisi, wametumia usalama wa taifa, wametumia jeshi la mgambo, wanaliita jeshi la akiba siku hizi, wametumia kila aina ya majeshi yao, wametumia mfumo mzima wa utawala, meaning the local government administration, the regional administration, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, everybody wa mfumo huu aliingia kwenye uchaguzi kuhakikisha kwamba hatupati wenye viti wa vitongoji na wenye viti wa vijiji na wenye viti wa mitaa na wajumbe wa serikali za vijiji au za mitaa. Kama wanaweza kutumia kudeploy the armed forces kwa namna hiyo, mnafikiri watatumia nguvu gani tukikubali kwenda kwenye uchaguzi under the current conditions? Ni chinja chinja, tutajipeleka machinjioni, na tukijipeleka machinjioni, nani atakayelalamika tukichinjwa?
Kwa badala ya kujipeleka machinjioni, the kind of mobilization inayotakiwa sasa hivi ni ya kulazimisha aidha mabadiliko haya yafanyike for how long itakayohitajika, lakini yafanyike mabadiliko ya msingi ya mfumo wa uchaguzi, ndio tuende tena kwenye uchaguzi. Tukienda hivi hivi bila mabadiliko, I'm afraid hatutapata wagombea. This time around tumepata wagombea kwa shida sana. Tumepata wagombea wachache kuliko miaka 5 iliyopita. Next time, next year tutapata wagombea wachache kuliko tuliokuwa nao 2020. Na 2020 tulijitahidi sana. Watu wako demoralized. Watu hawataki hata kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura kwa sababu they don't see any prospects za mabadiliko kwa kutumia sanduku la kura, kwa sababu uchaguzi hauwezekani tena. Kwa hiyo kusema kwa ufupi, tunahitaji kwanza kurudisha uchaguzi kwenye nchi yetu. Tunahitaji kuirudisha CCM na utawala wa Samia kukubali mashindano ya kiuchaguzi. Wamethibitisha hawataki mwezi uliopita, walithibitisha hawataki 2020, walianza 2019 kuonyesha kwamba hawataki tena mashindano ya kiuchaguzi. We must bring them back kwenye kukubali electoral competition. Na hiyo ndiyo kazi ya msingi tunahitaji kuifanya sasa hivi. Badala ya kuzungumza mwaka ujao tunaendaje, tuzungumze reform kwanza, tutengeneze mazingira ya uchaguzi kwanza, halafu ndio tuzungumze habari ya uchaguzi. Huo ni msimamo wangu na hiyo ndio platform yangu. Hatuwezi tukazungumza habari ya uchaguzi katika mazingira ya sasa. Tutakuwa tunajidanganya, tutakuwa tunadanganya watu wetu, na ukweli ni kwamba hawatatuunga mkono kwa sababu hawatakubali tena kwenda kwenye uchaguzi wa aina hii. Ndiyo maana ya no reform, no election. Tunahitaji necessary constitutional, institutional and legislative reforms za kutengeneza possibility ya kuwa na chaguzi tena. Tukipata hiyo, tutakuwa tayari kwenda kwenye uchaguzi ili kupigania the larger goal ya katiba mpya ya kidemokrasia na mfumo mpya wa utawala wa nchi yetu. Kwa jibu langu ni hilo.
Asante sana kaka Tundu Lissu kwa maelezo mazuri sana. Okay, sasa nisiendelee kuchukua muda mrefu, nitapenda nitasoma majina ya watu watano. Ukishauliza naomba ushuke chini, kama tulivyosema ni dakika tatu tatu. Yeah. Ni nafasi ya kwanza ni kaka Hapison. Kaka Hapison, sijui upo?
Nashukuru sana ndugu mgombea mwenyekiti, ndugu Antipas Lissu, asante sana.
Karibu kaka Tundu Lissu. Sasa sijui utataka watu wawili au utataka mmoja mmoja? Waulize watu wawili au watatu kaka Tundu Lissu.
Kwanza siandiki, niko chumbani.
Okay.
Siandiki, kwa nafikiri tuende tu hivi hivi question and answer, tutamaliza. Tuenda vizuri.
Karibu sana.
Nina hii jioni na nyie.
Basi tunafurahi sana.
Asante. Swali la Kaepson ni zuri sana. Uchaguzi wowote, ili uwe uchaguzi unahusisha choices, a choice between one or the other or others. Uchaguzi baina ya vitu viwili au zaidi. Uchaguzi between two platforms. Na hiyo necessarily inamaanisha kwamba kunakuwa na makundi yanayo share hizo visions tofauti na kadhalika. Na Na kwenye uchaguzi huu nafikiri ni wazi kwa yeyote mwenye macho na masikio ya kusikia, kuna hizo kambi mbili kuu na kuna mvutano mkubwa sana, na kama kuwa ninawaambia watu wote wanaoniunga mkono, ningewaomba sana sana sisi tu focus kwenye issues, tu focus, tupeleke mwelekeo wetu kwenye ni masuala gani, platform yetu ina nini, ilani yetu ya uchaguzi ni nini, hoja zetu za uchaguzi ni nini, badala ya kushambuliana na kutukanana mitandaoni. Tungetumia muda wetu vizuri zaidi kujielekeza kwenye mambo ya msingi. Hiyo ni plea yangu kwa yeyote yule ambaye ananiunga mkono. Tuna nguvu zaidi tukijielekeza kwenye hoja. Sasa swali ni kwamba haya makundi itakuwaje nikishinda? Kwanza kabisa mimi nafikiri hiyo platform yangu, hizo hoja zangu na vipaumbele vyangu ni vipaumbele ambavyo vitakuwa na faida kubwa zaidi kwenye chama kwa ujumla wake, kwenye chama na wanachama wake, kwa sababu ni vipaumbele ambavyo vitatuongezea nguvu, vitatuongezea credibility, vitatuongezea imani kwa wananchi. Tunasema kwa mfano, lazima tuangalie utaratibu wetu wa uongozi, taratibu zetu za kubadilishana madaraka. Tulibadilisha, tulipoanza tulikuwa na katiba iliyokuwa inasema imeweka ukomo wa madaraka. Ilikuwa ni sifa na heshima kwa waanzilishi wa chama chetu kutambua kwamba usipoweka ukomo wa madaraka kuna possibility, kuna uwezekano wa kuwa na viongozi wanaotumia nafasi zao za uongozi kuendelea kuwa viongozi ambao hawataona uwezekano wa kuachia madaraka kwa hiari yao. Waliiona hiyo, ndio maana wakaweka ukomo wa madaraka. Tumekwenda hivyo kwa miaka takriban 13 mpaka mwaka 2006 tukagundua kwamba maybe ukomo wa madaraka sio realistic sana kwa chama kidogo chenye watu wachache kama kilivyokuwa hicho chama katika miaka yake ya mwanzo. Mimi nilivyoingia kwenye chama mwaka 2004 tulikuwa na viongozi wa mkoa, kuna mwenyekiti wa mkoa, kuna katibu wa mkoa, kuna sijui nani wa mkoa. Ukishuka chini ya mkoa hakuna mtu yeyote, ukienda vijijini hakuna hata mwanachama. Katika mazingira hayo, ukisema kuwe na ukomo wa madaraka kwenye chama ambacho in reality hakipo, ni kichekesho. Kwa tukaondoa term limit ili kuhakikisha kwamba chama kinakuwa. Tumekuwa hatuna term limit kwa miaka 18 sasa. Chama kimekuwa sana. Leo huendi mahali popote katika nchi hii kusiwe na mwanachama wa Chadema, kusiwe na some form of structure ya Chadema everywhere across the country. Leo uchaguzi za ndani ya chama za ngazi mbalimbali zinapiganiwa kwa ukali ambao kwa sisi tuliotoka huko ambako hakukuwa na wanachama na watu tulikuwa tunapachika pachika tu, inatushangaza jinsi ambavyo hizo chaguzi za chama zinapiganwa kwa namna ambayo ni impossible kuimagine miaka say 15 iliyopita. Chama kimekuwa kikubwa sana. Chama kimeingiza watu ambao hawajui hizo tradition za walizozitengeneza wazee hawa kina mzee Mtei na mzee Makani na wenzao wakati huo. Tuna possibility sasa na tumeiona ya viongozi kubaki madarakani for long period of time. Tuna possibility leo kwa wabunge wa viti maalum, for 3-4 terms. Kuna hiyo possibility tunaiona. Ukiruhusu hali hii iendelee, ukiruhusu hali hii iendelee, manake ni nini? Manake ni kwamba kwenye uongozi wa chama proper utakuwa na situation isiyotofautiana na UDP ya John Cheyo au na CUF ya Profesa Lipumba. Utakuwa na watu ambao wako madarakani na hawaendi popote, na kwa hiyo chama hakiendi popote. UDP miaka ya mwanzo ilikuwa na wabunge wengi kuliko Chadema. CUF ilikuwa na wabunge wengi kuliko Chadema. NCCR ilikuwa na wabunge wengi kuliko Chadema. Leo vyote hivyo vimebaki ni majina tu kwa kiasi kikubwa. Vimebaki majina tu. What do they have in common with Chadema? Angalia maisha ya madarakani ya viongozi wao. Wote waliozaliwa mwaka 92 CUF inazaliwa, mwenyekiti pekee ambaye wamemjua ni Profesa Ibrahim Lipumba. UDP ilizaliwa sijui 92, 93, the only chairman they have ever known ni John Momose Cheyo. Ukiangalia Chadema, yeyote aliyezaliwa mwaka 2023, mwaka 2003, 21 years ago, amepiga kura 2020 at the age of 17, kwa sababu sheria inaruhusu. Kama alipiga, amepiga kwa Chadema ambayo mwenyekiti pekee anayemfahamu ni mwenyekiti wetu. Waliopiga kura juzi, the only chairman wa Chadema ambaye wamemfahamu ni mwenyekiti wetu. Watakaopiga kura mwaka ujao kwa mara ya kwanza, the only chairman ambaye wamemfahamu, kama tusipofanya mabadiliko mwaka huu, the only chairman watakayekuwa wanamfahamu ni mwenyekiti wetu. Sasa inawezekanaje tukiambiwa kwamba tunaelekea njia sawa na Mugabe na Museveni na Cheyo na Lipumba? How do we reject that charge? Na matokeo ya kuelekea huko ni yale yale yaliyoikumba UDP, yaliyoikumba CUF. Chama kinakufa kifo cha taratibu. Chama kinakufa a slow death. Kwa that is, sasa tukifanya mabadiliko, nafikiri chama kitakuwa rejuvenated. Chama kitapata mawazo mapya, kitapata fikra mpya zinazokuja na viongozi wapya. Ndio the whole point ya ukomo wa madaraka, kuweka Mechanism ya kikatiba ya kuwezesha chama kujireinvent every 10 years or so, kuondoa uwezekano wa rais mwenyekiti wa chama kuwa mwenyekiti wa maisha, na kwa hiyo kuhatarisha uhai wa chama kwa kuzuia fresh ideas. Kwa hiyo platform yangu ni hiyo, haijalengwa kwa mtu yeyote in particular, haijalengwa kwa Mheshimiwa Mbowe, na mimi nimesema mara nyingi, nairudia tena hapa, kama historia yetu ya kipindi hiki cha miaka 30 ya kwanza vyama vingi itakapoandikwa, ikiandikwa sawasawa, Mheshimiwa Mbowe atatengewa nafasi ya heshima sana katika hiyo historia ya kipindi hiki kwa sababu ya mchango wake mkubwa katika kufanya multi-party system a viable option for Tanzania. Hiyo heshima anayo, hatutamuondolea kwa kumwambia mwenyekiti now it is high time uwe mzee wa chama, kwa sababu ukweli ni kwamba kwenye kamati kuu yetu sasa he is the oldest, he is the only surviving founding member, he is the highest official wa chama for the past 21 years. Hatutakuwa tunamvunjia heshima kumwambia chama hiki kinahitaji wazee wa chama, na si vibaya baada ya miaka 21 ya utumishi wenye mafanikio makubwa ukawa elevated kuwa mzee wa chama atakayewashauri vijana wanaokuja juu ya mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya chama. Sio kumvunjia heshima, sio kumvunjia heshima hata kidogo, ni kuhakikisha tu kwamba tunaangalia afya ya chama, tunaangalia long term interest za chama. Ubinadamu wetu mara nyingi unatufumba macho, tunashindwa kuona hayo maslahi makubwa zaidi yaliyoko katika mipango kama hii ya ukomo wa madaraka. Mwalimu Nyerere, this is my final point kwenye swali hili. Mimi nafikiri Mwalimu Nyerere alipata heshima kubwa zaidi baada ya kuondoka madarakani 1985 na 1990 kuliko hata aliyokuwa nayo kama rais. Alipokuwa rais kulikuwa na majaribio ya kumpindua several times. Alipokuwa rais watu walishtakiwa na kwa makosa ya uhaini, wengine walinyongwa, wengine walipotezwa kwa sababu he had become basically an autocrat. Kwa hiyo alipoondoka, ukuu wake, his greatness lies in the fact kwamba aliona mapema kwamba baada ya miaka 23 kama rais, wacha ning'atuke. Na he ng'atuka just in time, na heshima yake ikaongezeka zaidi kuliko ambavyo angeendelea. Angeishia kama Mugabe, angeishia kama Museveni leo au Paul Biya wa Cameroon. But he chose to leave the stage at a time, just in the nick of time. Tunahitaji kumwambia mwenyekiti wetu heshima yake haitapungua, ataendelea kuwa mjumbe wa kudumu wa kamati kuu ya chama. Katiba yetu inasema hivyo. Sio kwamba tunamconsign to the dustbin of party history. Ataendelea kuwepo katika maisha yetu, katika maisha ya chama chetu for many years to come, kadri ambavyo Mungu atambariki. Kwa hiyo sio kumvunjia heshima. Na kwa hiyo wote wale ambao wanafikiria kwamba mwenyekiti akiacha kuwa mwenyekiti amevunjiwa heshima au maslahi yao yameumizwa, maslahi yao gani ambayo yataumizwa Tukiwa na uwezekano wa kutengeneza chama bora zaidi, chama imara zaidi. Maslahi gani hayo ambayo yatafanya nini? Ya wanachama, maslahi ya kweli ambayo yataumizwa kwa sababu ya kurudia kwenye utaratibu uliokuwepo kwenye katiba yetu katika miaka ambapo chama kilikuwa kichanga zaidi. Mimi sioni. Kwa hilo ni jibu langu la swali lako la kwanza. Swali lako la pili ulisemaje, Mzee Hepson? Nikumbushe mara moja, ndani nitaendelea.
Ndugu Lissu, baada ya kushinda sasa tayari ukawa mwenyekiti wa chama taifa, yako mambo ambayo yaliumba kwenye chama hapa ambayo wewe utayafanyia marekebisho makubwa ya wazi. Nikauliza, je, hayataharibu image ya mwenyekiti aliyopita na kutengeneza mazingira yatakayoleta mitafaruku kwenye maslahi ya kichama?
Okay. Nafikiri nimelijibu partly. Mwalimu alipoondoka madarakani imeji yake iliharibika kiasi gani Mwinyi alipokuja na kuleta economic liberalization policies? Sisi tuliokulia miaka ya Nyerere ilikuwa ni miaka ya njaa, ya kutokuwa na sukari na sabuni na kila kitu. Mwinyi alipoingia alituletea hivyo vitu. Heshima ya Nyerere ilivunjika kiasi gani? Heshima ya mwenyekiti Mbowe itavunjika kwa sababu gani? Huyu ambaye aliongoza chama chetu kuanzia kikiwa na wabunge watano. Mimi nimeingia Chadema ina wabunge watano 2004 mpaka imefikia wabunge 72 11 years later, kutoka chama kilichokuwa na wabunge wachache zaidi bungeni kuwa chama cha pili kwa wingi wa wabunge bungeni kwa kipindi cha miaka 10, 11. Hiyo inamvunjiaje? Mimi kuchukua uongozi inaondoaje hiyo heshima yake? Inaondoaje hiyo legacy yake? Ni hofu ya bure kabisa, ya bure kabisa. Of course kuna mambo ambayo lazima yabadilike katika chama. Inabidi tubadilishe utaratibu wa kwanza, kuwe na ukomo kama ambavyo nimesema. Ukomo utamhusu mwenyekiti ajaye, mimi kama nitachaguliwa, na utawahusu na wengine wengi watakaokuja. Ukomo utawahusu wabunge wa viti maalum. Wabunge wa viti maalum inabidi tuweke ukomo ili watu wengi zaidi, wanawake wengi zaidi wapate fursa. Isiwe wengine wanafanya kazi halafu kikundi fulani tu ndio wanaofaidi matunda ya hilo jasho ambalo kila mmoja analitoa. Tupanue fursa za wanawake kupata uzoefu kama ilivyokuwa lengo la kuwa na viti maalum, kupata uzoefu wa kibunge, kupata uwezo wa kiuchumi. Ubunge unakwenda na certain privileges. Hizo opportunities ziwe open to more women. Hilo linamvunjiaje mwenyekiti heshima? Linavunjaje legacy yake? Kuongeza fursa kwenye chama kunaondoaje heshima ya mwenyekiti? Tunahitaji kufanya marekebisho makubwa katika namna yetu ya kuongoza chama kiutendaji. Secretariat. Tuna secretariat ambayo wengine mengi nao wana miaka 20 kwenye secretariat. Watu wale wale miaka 20 unategemea matokeo tofauti kiasi gani? Kwa kutakuwa na mabadiliko hayo. Watu tupate watu wapya, watuletee mawazo mapya, chama kisonge mbele. Kutakuwa na mabadiliko katika masuala ya fedha na management ya rasilimali za chama. Hali ilivyo sasa hivi, Tumedecentralize chama, tumetengeneza chama ambacho tumegatua madaraka kweli kweli, kwenda kwenye kanda, kwenda mikoani, kwenda majimboni, wilayani na kadhalika. Tumegatua majukumu, hatujagatua resources, hatujagatua rasilimali. Rasilimali zote ziko concentrated kwenye chama, kwenye makao makuu. Tunaambia watu wetu wa kwenye ngazi kanda na mikoani huko, jitoleeni. Wanajitolea sana, wamejitolea kweli kweli. Halafu kikipatikana kidogo kinachotokana na kuuza kadi, kinachotokana na hiki au kile, kikipatikana chote kinaenda makao makuu. Halafu kama kuna operesheni za chama za mikoani ambazo zinaweza zikafanywa na viongozi wa kanda na mikoa ambao wapo. Tuna wataalamu kwenye ngazi za kanda na mikoa. Unakuta wafanyakazi wa makao makuu wanaenda kusimamia kuweka kutengeneza jukwaa Mwanza au Tabora au Kigoma, kwenda kulipa posho za watu. Hii kazi inaweza ikafanywa na watu walioko kwenye kanda, inaweza ikafanywa na watu walioko kwenye mkoa. Kukiwa na rasilimali kidogo, kama kuna mafunzo ya viongozi au viongozi wa chama wa ngazi za majimboni, wilayani, watu wa kanda wanaweza wakafanya hayo mafunzo. Lakini unakuta kwa sababu kuna resources, watu wa makao makuu wanatoka makao, watu kuja kufanya training kwa watu wa huku chini. Matokeo yake ni kwamba hiyo ugatuaji wa madaraka unakuwa hautekelezeki sawa sawa. Watu wanaona kwamba tunaambiwa tujitolee, wakati watu wa makao makuu hawajitolei kabisa. Wakija kwetu wanakuja na posho, wana hela. Sisi wanatuambia tujitolee. Hii system haiko sawa. Lazima kuwe na utaratibu bora wa kugawana rasilimali. Kwa mfano, fedha za kadi, tumeandikisha wanachama wengi sana, wengi sana. Kwani ni lazima pesa yote hiyo iende makao makuu? Hatuwezi tukatengeneza utaratibu ambao mtu akilipia kadi, percentage ya hizo pesa zinakwenda kwenye akaunti ya makao makuu, percentage zinaenda kwenye akaunti ya kanda, percentage zinaenda kwenye akaunti ya mkoa, percentage zinaenda kwenye akaunti ya kanda. Hiyo haiwezekani. Is it technologically impossible? Haiwezekani kiuhalisia. Is it necessary kwamba hela yote iende makao makuu halafu ndio irudishwe tena huku chini? Na kwa uzoefu tu, ikienda makao makuu hairudi. Ndio maana watu wanalalamika. Ndio maana across the board, mikoani, kwenye kanda, kwenye majimbo, watu wanalalamika. Tunaambiwa tujitolee wakati wao hawajitolei. Wao wanakuja only when wakiwa na hela. Wanakuja kufanya shughuli ambazo sisi wenyewe tunaweza tukazifanya. Hii lazima ibadilike. Hii issue lazima iwe addressed ili kuwe na proper decentralization ya party structures kama ilivyo katika katiba yetu. Inatakiwa ipewe, iwezeshwe, iwezekane kwa kuhakikisha kwamba tunagatua na resources. Hiyo itakuwa ni hasara kiasi gani kwa wanachama kiasi cha kufikiria kwamba mwenyekiti atavunjiwa heshima? Mwenyekiti atavunjiwaje heshima kwa sera yetu ya majimbo kwenda sambamba, sio tuna kugatua, kupeleka majukumu kwenye majimbo, lakini vile vile kuhakikisha kwamba majimbo nayo na kanda na mikoa na nini zina uwezo wa kirasilimali. Mimi sioni kwa nini Watu wanafikiria kwamba hili jambo litamharibia mwenyekiti sifa. Kwa nini? Kwa nini a proper distribution ya resources za chama iwe ni kitu kitakachomvunjia mwenyekiti heshima? Mimi I don't see it. Kwa nini watu wanune kwa sababu hiyo? Mimi siioni kwa kweli. Kwa kujibu swali lako mzee Epson, sidhani kama wenyekiti wangu utaumiza chama kwa namna ambayo ina justify hizi hofu nazozisikia. Itafanya chama kiwe bora zaidi, itafanya watu wetu wawe more motivated kufanya kazi za kujitolea vile vile kama ambavyo wamejitolea all these years. Tuendelee.
Asante sana kaka Lissu, kwa kweli majibu mazuri sana yenye kutia matumaini sana kwa sisi ambao tulikuwa tumevunjika moyo na kinachoendelea huko Tanzania. Okay, anayefuatia sasa hivi ni Shayu. Jamani, kuna mabadiliko kidogo. Sasa hivi tutauliza swali moja tu. Swali moja na ni dakika 2 kwa sababu watu ni wengi sana hapa juu, kuna watu 42. Kwa hiyo nakuombeni zingatieni dakika 2 swali moja. Kama muda utatosha baadaye, na kama kaka Lissu ana nafasi, basi tutapewa tena nafasi ya kuuliza swali la pili. Yeah. Anayefuatia ni kaka Shayu, alafu atakuja Jordan, alafu kaka Abiudi. Karibu kaka Shayu kama upo. Kaka Shayu. Haya, kaka Shayu hayupo. Jordan. Jordan. Haya, Jordan hayupo. Karibu kaka Abiudi. Kaka Abiudi, nanisikia lakini?
Shukrani sana.
Asante. Dakika 2 swali moja kaka Abiudi.
Okay, sawa. Unajua ni mashida mara dakika 2 mara dakika 3, nafikiri mko sawa. Basi fair enough. Kaka Lissu, namba moja tu nikwambie ukweli, tangu ulivyotangazania na kuweka waraka uliosema, sisi wengine tulina maswali zaidi ya 800, lakini tunaambiwa mara mawili matatu mara dakika 3, nonsense. Sasa mimi nitakuuliza swali ambalo ni muhimu tu, niache mengine yote nao mengi sana. Wewe katika waraka wako umesema kwamba chama kinahitaji mtu ambaye ana msimamo wa dhati na ambaye hawezi akabadili misimamo yake kuweza kukiongoza chama chako. Ndivyo ulivyosema katika waraka yako kwamba msimamo uthabiti. Ulikuja miaka miwili iliyopita hapa katika hapa Clubhouse, nikakuuliza swala simple tu kwamba kama Bibi Tozo angekuja upande wako kule Belgium, akataka ile photo opportunity, ungeenda kuonana naye usingeenda kuonana naye? Ukasema usingeenda, ukaenda. Ukaja ukatuambia kwamba hujawahi kutarajia wala hutawahi kutarajia kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chako cha taifa. Sasa hivi unatuambia unagombea, ukasema unagombea umakamu mwenyekiti, lakini ukaandika barua kabisa in fact na utagombea urais. Alafu sasa hivi uka withdraw ukaja ukagombea uwenyekiti, wakati ushatuambia kwamba usingeweza kufanya hivyo. Nataka tu nione msimamo thabiti wako. Ukatuambia ni mwenda wazimu peke yake ambaye ataenda kwenye uchaguzi bila katiba mpya wala bila tume huru ya uchaguzi. Na mimi nikakuuliza swali, ukasema unaenda kupata chakula cha mchana, ungekuja cha jioni, ungekuja kunijibu. Mpaka leo majibu yangu sijawahi kuyapata. Lakini sasa hivi kama nilivyosema vile vile, umeenda ukashiriki katika chaguzi so called kwamba kuna chaguzi za serikali za mitaa. Kwa nini Mtanzania, na kuna mengi sana umesema ukabadilika, kwa nini unafikiri Watanzania wanaweza wakakuamini unaposema unahitaji mtu mwenye msimamo thabiti, wakati wewe mwenyewe unabadilika kushinda kinyonga? Almost kila sentence unazoziongea, kesho unakuja unabadilika, unaoneka kabisa kwamba kabisa haufati hata yale mambo ambayo wewe mwenyewe ulifikiri una ya. Nilikuwa na mengi, lakini ngoja niishie kwa sababu niambiwa tunauliza swali moja tu. Shukrani, lakini ubariki.
Niendelee?
Karibu Mheshimiwa
Okay, nashukuru. Kaka Abiudi, nakushukuru kwa mawe yako as always. Nisemeje? Nilisema sitagombea, sitaki kugombea wenyekiti wa chama, na hiyo position nime maintain kwa muda mrefu sana, kwa miaka takriban 9, kwa sababu haya mambo hizi nani pressure za kugombea wenyekiti zilianza immediately baada ya mwaka 2015, baada ya uchaguzi mkuu wa 2015, na nimesema mara nyingi sana kwamba sitaki kugombea. Sasa nimebadili msimamo, na juzi wakati natangaza kwamba nagombea nilijibu hilo swali, nilifikiri nimelijibu hilo swali. Kwa hali ambayo tumefikia kama chama na kama nchi, nafikiri nisipogombea uongozi wa juu wa chama nafikiri nitakuwa sitekelezi wajibu wangu kwa chama changu na kwa nchi yangu kama ambavyo nauona mimi. Nilieleza kwa nini nimebadili msimamo, wala sikupiga chenga, wala sikusema kwamba sijawahi kusema kwamba sitagombea. Nimeeleza kwa nini ni muhimu kubadili huo msimamo. Nafikiri katika maisha, sio katika maisha ya kisiasa peke yake, lakini katika maisha kwa ujumla, tunawekeana nadhiri za mambo mbalimbali, tunawekeana resolutions, maazimio ya mambo fulani fulani kwa kutegemea kwamba hakutakuwa na mabadiliko ya kutubadilisha hiyo misimamo yetu. Kama kwa mfano katika ingetokea hali ambayo inalazimisha niwe mwenyekiti wa chama, ningeikataa kwa sababu nilisha apa kwamba sitaki kugombea uwenyekiti wa chama. Kama kunatokea mazingira yamebadilika so much kiasi kwamba the choice ni kuacha chama kiende mrama au chama kiwe na better prospects, itakuwa dhambi kiasi gani kubadilisha msimamo? Huo msimamo umeandikwa kwenye mawe kama sheria za Musa, au ni msimamo uliowekwa on the assumption kwamba hali haitabadilika ya kufanya huo msimamo uhitaji kuwa reviewed? Mimi nafikiri busara ya kawaida kabisa ya maisha ya kawaida yetu inatutaka tuwe na misimamo pale ambapo mazingira yanaruhusu kuwa na misimamo ya aina hiyo. Kama mazingira hayaruhusu, usipobadilisha msimamo utakuwa extinct kama dinosaurs. Kama huwezi ukaadapt kwenye mazingira yaliyobadilika, kila mtu atakushangaa sana. Ndio maana nimebadili msimamo katika hayo maswala ambayo umeyasema.
Nimebadili msimamo wa kugombea uwenyekiti wa chama kwa sababu ninavyoona mimi mbele hakuendeki tukienda na utaratibu huu huu wa sasa, hakuendeki. Na kama hakuendeki, manake tuache chama kiende njia ya UDP au CUF. Mimi hiyo nimeikataa. Kwa nimebadilisha msimamo kwa sababu hiyo. Hiyo ni dhambi kiasi gani? Inanifanya nisiwe na msimamo kiasi gani? Ni jambo ambalo nitaachia wengine wa hukumu. Kuhusiana na chaguzi, nafikiri nitajibu hivyo hivyo. Kwenye chama cha siasa siko peke yangu, hatuko peke yetu. Maamuzi yanafanywa, inabidi aidha ukubaliane nayo muende kama timu, au usikubaliane nayo utafute utaratibu mwingine. Sasa tumekwenda kwenye chaguzi za vijiji bila mabadiliko yoyote katika mfumo wa uchaguzi. Tumemwamini Samia tu kwa sababu alikuwa anatoa tabasamu badala ya kutukejeli kama alivyokuwa anafanya Magufuli. Kama nilivyosema, tulidanganyika na hizo tabasamu zake, tulidanganyika na hizo 4R zake. Maridhiano yalitufumba macho. Tulifanya maamuzi thinking kwamba somehow pamoja na kwamba hajabadilisha chochote cha maana, atakuwa tofauti. Ametuonyesha wazi kwamba actually tofauti yake na Magufuli kama nilivyosema ni tofauti ya jinsia tu, matendo ni yale yale. Katika mazingira haya ni makosa kiasi gani kusema turudi kwenye msimamo wetu wa mwanzo? Kwa sababu msimamo wetu wa mwanzo ilikuwa bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sasa ni makosa kiasi gani? Mimi nafikiri itakuwa makosa sana kwenda kwenye uchaguzi mkuu ujao bila marekebisho, bila hayo ambayo nimesema, bila reform. Itakuwa ni makosa sana kwenda kwenye uchaguzi. Sasa hiyo inanifanya nisiwe na msimamo kiasi gani? I will leave you to judge, kaka yangu, na nitawaachia wengine wa hukumu. Msimamo wangu ni huo nilioueleza na sababu zake. Kuna kingine kipi cha kusema kuhusiana na msimamo wangu? Kuna kingine kipi? Kuna kipindi mwanzoni mwa maridhiano kulikuwa na hope kubwa sana ya watu wengi tu alipoondoka Magufuli. Watu walitaka kuamini sana kwamba tumetoka kwenye huo usiku wa giza wa utawala wa Magufuli. Kulikuwa na heady optimism katika in the air. Na hiyo ilitupata wengi na mimi ilinipata kwa kiasi. Lakini nafikiri ukiangalia rekodi yangu ya matamko yangu kabla hata sijarudi nyumbani, matamko yangu Clubhouse na kwingineko, nilikuwa nasema yes, ni vizuri kuamini, lakini tuwe na tahadhari, lakini tusiamini sana. Ukiangalia rekodi zangu zote Clubhouse, Nafikiri nilikuwa na tahadhari, nili approach maridhiano kwa tahadhari kubwa sana kuliko watu wengine kwa kweli. Na nilipoanza kuona dalili tu kwamba mambo hayaendi, nilikuwa mmoja wa watu wa kwanza kabisa kusema kwamba hapa ni uongo. Na haikuwa rahisi, nikwambieni ndugu zangu, haikuwa rahisi hata kidogo. Kulikuwa na wakati ilikuwa vigumu kumcriticize Samia kwenye vikao vyetu, ilikuwa vigumu. Kumbuka tulimpa tuzo ya maridhiano. Kwa hiyo ukimshambulia, umemshambulia mtu ambaye tumemzawadia tuzo ya maridhiano. It wasn't easy. Lakini hata hivyo tulifanya hivyo. Mimi na wenzangu wengine wachache tulipoona kwamba actually tunadanganywa, tunapigwa, tunaongeleshwa ili muda upite, hatukusita kusema jamani, hii sio kweli, huu ni uongo. Hiyo inatufanya tusiwe na msimamo kiasi gani? Mimi nitawaachia wengine mhukumu. Mimi angalau kwenye hilo tasema kuna makosa tuliyofanya. Hatukuwa na sababu yoyote ya kumwamini Samia kwa maneno yake tu, hatukuwa na sababu yoyote, but tulikosea kumpa hiyo benefit of the doubt. Lakini tulipoona kwamba haistahili, we had the courage to come out in the open and say tunadanganywa. Na kuna watu wengi sana walinuna miongoni mwetu, kulikuwa na watu wengi sana walinuna. Ultimately though, kila mtu leo anakubali kwamba tuliingizwa chaka tu. Msimamo wetu ulikuwa sahihi wa kusema kwamba huu ni uongo, but we needed proof ya muda na proof ya kuingia ya kumpa hiyo benefit of the doubt. Inatufanya tusiwe na msimamo kiasi gani sijui. Nitakuachia wewe kaka Abiudi na watu wengine wa judge. I hope nimejibu maswali yako. Tuendelee.
Asante, umejibu vizuri na naomba nitoe samahani, nilijikuta niko nje ya mtandao, kwa hiyo ndio maana hamkunisikia.